Alhamdulillahi alladhi hakama fahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا معلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها ومن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فلا نباشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, mliosikia kitabu cha Allah, tunamwomba Mwenyezi Mungu atutilie baraka kwa Qur'ani iliyosomwa. Ama Qur'ani iliyosomwa hapa, kuna aya mwanzo zimetaja kidogo Ramadhani, afu katikati zikapenyesha aya hazikutaja Ramadhani, mwisho zikasonga na aya za Ramadhani. Ni kweli tupo katika mwezi wa Shaaban na huu ukitoka tutaingia Ramadhani, lakini sitaki kuzungumzia Ramadhani, ni hiyo aya ya kati tu, wa idha sa'alaka ibadi anni qarib, hiyo tu. Hii ni aya ya maombi, na hata kuingia hapo katikati haikuingia kwa makosa. Hizo ni katika balagha za Qur'ani. Qur'ani ina tabia hizo, ina tabia ikashusha aya halafu aya ikaingia mtiririko kama si sehemu yake, lakini hapo wataalamu wa tafsiri wanasema ndo penyewe hapo. Wa idh qala Luqmana libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah Inna shirka la dhulmun adhim. Wasaina al-insana biwalidayhi. Ikasema Luqmani anamuhusia mwanaye acha shirki, lakini hapo katikati akaingiza aya au maneno hakuyasema Luqmani katika simulizi ya Luqman na mwanaye, aliyasema Mola kwamba tunamuhusia mwanadamu kuwatii wazee wake, hasa kumheshimu mama. Halafu hayo maneno yaliyopenyezwa yalipotoka tu yakaja maneno au simulizi ya Luqman. Ni ule tu ufundi wa Mwenyezi Mungu kusimulia. Ina maana Mungu anasema pamoja una enjoy na stories, chukua mazingatio, akapenyeza maneno wala hajasema Luqman, kasema yeye Mungu, kwamba ujue tu hii ishu ya historia ni ishu ya mtu kumsikiliza mzee wake, yakapenyezwa maneno. Na aya hizo nyingi tu sana sana zinakuja mfumo huo. Hata hizi aya katika Suratu Baqara peji ya mbele kwenye juzuu ya Sayaqulu Sufaha, make Baqara ina juzuu mbili na kidogo, ndio hiyo Alif Lam Mim, kisha Sayaqul, kisha tilka rusul. Sasa kabla ya tilka hii ya Sayaqulu kuna maneno yalianza, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Aya zikasema swaumu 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 swaumu, zikaendelea. Alafu katikati yakaingizwa maneno hayajataja tena wala yanaonekana kama hayahusiani na saumu, maneno ya kuomba dua. Yalipotoka maneno hayo zikaendelea aya za saumu, hilla lakum lailata siyam. Nini maana yake? Hii aya pia ni sehemu yake, kwa sababu anahimizwa aliofunga apate kuomba dua. Sasa aya hii ilivyokuja, sababu yake au miongoni mwa chanzo chake ni Arabi mmoja, bedui mmoja alimuuliza Mtume, huyo Mola wetu ahuwa baidan nadainahu, atakuwa yuko mbali sana tumpigie kelele? Imma qariban najainahu, au yupo karibu na sie tupate kumnongoneza? Ndo ikaja wakikuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, waambie siko mbali, nipo karibu. Tena ujibu da'wata da'i, najibu maombi ya wanaoniomba. Imekuja kwa mudhari, ujibu hivi sasa, present tense and continuous tense. Hivi sasa nakubali maombi yao, fi'lun yufidu istimrar. Ujibu da'wata da'i, maombi ya wanaoniomba. Falyastajibu li, wao waniitikie tu ninapowapa amri zangu, tena waniitikie kwa nguvu bila ya kimeme. Waliominu bi, na waniamini pasi na mashaka, penginepo wakapata uongofu. Hapa tushapata njia, lengo na kusudia dua. Mambo haendi bila ya dua Waislamu, na daiman wa abadan. Sisi hapa kwetu Dar es Salaam Tanzania, tulikuwa zamani tupo maeneo ya Kiwalani huko, tumeshahama. Hiyo ni taarifu naitoa, tupo eneo la Buguruni Rozana, lakini tumehama na mambo yetu dua. Tunaombea sana watu dua, na hata sisi wenyewe kujiombea. Khairun nas manfaahum, mbora wa watu ni yule alokuwa na manufaa na wao. Daiman watu wakiombea na dua ni jambo la kheri. Kuna dua nataka nizielekeze, dua nzito sana. Sina haja ya kutambulisha sana ni nani mie, shafahamu, mmesikia sana. Huwa napenda sana kuelekeza watu katika khairati. Tumeshaeleza kwa kirefu katika darsa nyingi dalili mbalimbali za mashetani, majini, lakini kuna majini wakorofi katika viwiliwili washasomewa sana. Sasa wewe ambaye una jini anakuganda, hii dini sio mchezo hii.
Hii dini si mchezo. Sasa leo nitoe sura maalum au dua maalum ya kuua majini. Billahi alaikum, ukweli usiopingika, hii dua ninavyozungumza leo imepita siku moja ilifanyiwa dua hii, alhamdulillah, ya kuua mashetani usiku mkubwa. Wallahi walipiga kelele sana watu, walitapika vitu vibaya vya kuondosha sihiri, na hii dua ilisimamiwa hapa kwangu. Na arruqya shar'iyya twafanya kwa ajili ya kumfukuza shetani asirejee, lakini akiwa kiburi, basi na sisi tunamkazia kwa kumwingiza katika ibada mzito. Ibada yenyewe inaandamana na sala, kwa sababu sala inamdhalilisha shetani, sala inamdhalilisha shetani. Na mja mara nyingi anapokuwa ndani ya sala, rehema za Allah zinamwelekea kwa wingi. Kwa hiyo hii dua ipo ndani ya sala, na hii ni salatul haja, na jinsi inavyosaliwa tutaelekeza hapa. Kwa hiyo mtu akiwa ndani ya sala, mtu akiwa ndani ya sala, kitu cha mwanzo rehema za Allah zinamwelekea, kwa hiyo analoliomba Allah humpa. Kitu cha pili, inamdhalilisha shetani. Jini mchafu mkorofi atadhalilika, hatimaye atapoteza maisha yake na atakuwa amejitakia mwenyewe. Kumuua jini bila sababu makosa, huenda akasilimu akaleta kheri, lakini akiwa mkorofi ni haki yake. Dua hii nzito husaliwa saa 6 kamili usiku, husaliwa raka mbili salatul haja. Raka ya kwanza husomwa suratul Fatiha mara 41. Suratul Fatiha ni shifau likulli daa, ni tiba ya maradhi makubwa sana, na suratul Fatiha ndo imemeza sura zote ndani ya Qur'an, na hii peke yake ndo ummul Qur'an, ndo mama wa Qur'ani, suratul Fatiha. Unajua kitu kikitwa mama ndo master. Kisha Alam Nashrah 105 au Ayat Kursi 105 au suratu Yasini 91 kwa rakaa mbili unazigawa. Hiyo ni rakaa ya kwanza. Rakaa ya pili Surat Fatha mara moja na sura mzito ya Tauhidi Ikhlas, Qul huwallahu mara 500. Wallahi mswaliji akizitaja hapo alipo, kichefuchefu, jasho, kutapika, vurugu, vitingisho Qul huwallahu 500 si mchezo. Wallahi unahisi kama unapaa shoti. Na jini mhurumieni, viumbe wadhalili sana, ila wakorofi tu wapo, wakorofi kweli kweli viumbe hawa mashetani. Qul huwallahu hizi zitamuunguza sana, ni sura moja kubwa, kwa sababu ukisoma Qul huwallahu tatu ni sawa umesoma mashafu mzima. Unaona mchezo, aya zote za ruqya ushachukua, dua zote za mitume ushabeba, aya zote mzito mzito za ukubwa wa Allah ushazibeba kwa kusoma Qul huwallahu tatu. Sasa wewe husomi mara tatu, unasoma mara 500. Wewe ufikiri itakuwaje? Kisha unasoma salatu ala nabii mara 100. Kumsalia mtume mara 100 unaondoshewa shida 100, 30 duniani, 70 kesho akhera. Miongoni mwa shida ndo huyo jini. Wewe kumwambia Mungu hizi shida zangu 30, kwanza nitangulizie hiyo moja tukumuua huyo jini, habaki. Kisha sijda, ukisha sujudu utatoa salamu, kisha utasujudu tena, utafanya dhikri ya Sayyidina Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 105. Hii dhikri ukiitaja jinsi ilivyokuwa mzito dua hii pale kwa kusujudu, unaweza ukaogopa, pote panazunguka pale. Kisha salatu ala nabii mara 33, kisha ayatu kursi 17, kisha unaomba dua unayoitaka. Unaomba dua unayoitaka, hapo utakuwa umemaliza sala yako mzito kabisa hii ya kupambana na shetani wakorofi. Kuna watu hawaiwezi kwa sababu akiifanya usingizi mkali sana unamshukia mzito sana, tunamsalisha. Ni kweli alhamdulillah tumezoea visimamo hivyo kwa sababu ni virefu, vina dhiki, lakini tunamsimamishia mtu, na mtu kama hawezi basi hata alipo, kwa sababu mambo ya Kiislamu ni nia, basi tuna uwezo wa kumfanyia insha Allah dua lake hili, tukasimama hivi kwa ikhlasi kabisa na kwa uaminifu mkubwa, tukamnuizia hii dua, ya Rabbi, mpate huyo shetani hapo alipo anaomsumbua, awe Marekani, awe Thailand, awe wapi, awe China, vuruga vuruga sihiri zake, awe mzima. Na alhamdulillah, watu lazima wawe wazima, innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo mtu hawezi kuteseka na mashetani mida hapa hawezi kufika, tusimsaidie, tutamsaidia kwa staili hiyo. Mtu ambaye yuko mbali kufanyiwa dua nzito kabisa hii. Hili ni bomu litatumwa hapo alipo, kitaeleweka biidhnillahi alkarim. Dua ya pili ya kuomba makazi. Dua ya pili kuomba makazi. Hii ni salatu dhuha. Salatu dhuha wenyewe mnaifahamu habari zake. Salatu dhuha imezungumzwa sana, inamridhisha Allah salatu dhuha. Sasa uswaliji wake ni suratul Fatiha mara 141, kisha suratu Zilzala mara 71, raka ya pili suratul Fatiha mara moja, kisha suratu Dhuha mara 105, kisha sujud, kisha utasoma ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 17. Kisha soma ayatu kursi mara 17, kisha dua ya nyumba. Hii dua hii insha Allah binafsi nimekuwa na yakini nayo, kwa sababu zamani nilihitaji wallahi mazingira ya nyumba yakawa mazuri kabisa. Alhamdulillah, ombeni dua hii na sisi pia tutakuombeni pale mtakapohitaji kufanya dua kama hizi. Leo muwe makini kunisikiliza, siko sawa sana katika kuperform, katika kuzungumza, lakini mida mnaelekeza kheri, basi inshallah zitakufikieni. Barakallahu fikum. Kwa hiyo pia kuna dua nyingine ya mtu kupata bahati, imma kipando, hata nyumba na familia. Na mimi nimedumu nayo hii, alhamdulillah. Haya mambo matatu, kipando kizuri, nyumba nzuri, familia nzuri, nimepata alhamdulillah, na bado sichoki kuiomba ili Mwenyezi Mungu anzidishie. Chukua udhu, alafu usome suratu Yasin, kisha ukifika kituo kinaitwa Mubin, soma suratu Waqia 7, kisha omba dua ya machozi, utapata dua kama hiyo hiyo tena, lakini hii kuondoa hofu hata ya maradhi ya leo yaloingia, corona virus, corona, maradhi ya ukimwi kama unayo, kuna ndoa yako inataka kuvunjika, kuna mchumba anataka kukataa, anataka kuachishwa kazi, hem, tumia hii dua, inshallah mambo yataenda sawa. Soma suratu Yasin mara moja, soma suratu Yasin mara moja, kila mubin moja soma alam nashraha 10, kisha omba dua tena ya machozi, Allah atakupa dua ya maisha mazuri vile vile na kupata unachokihitaji, umri wa baraka. Chukua udhu, elekea kibla, mswalie Mtume mara 1440 au mara 1575. Lakini dua ya kujibiwa kwa muda mchache, soma dhikri ya Sayyidina Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, mara 112. Hii ndani ya masaa 12 Mwenyezi Mungu atakuitikia. Nimekwenda kwa kirama kwa haraka haraka kidogo, lakini insha Allahu taala tutakuja kutafuta fursa tupite kwa vizuri, tupite kwa vizuri na kwa wasaa. Lakini nitake kusema tu kipindi hiki hasa cha kufungiwa ndani dhidi ya hofu ya maradhi ndio kipindi cha kuombea na dua. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kumruzuku hata sisimizi chini ya jabali.
chini ya jabali. Kwa hiyo sisi kufungiwa sio sababu ya kutokupata riziki. Msiwe na hofu, msiwe na hofu. Allah yupo pamoja na sisi. Hiki ndio kipindi cha kumwelekea, na analeta mitihani, lengo atakatumuombe tu. Hiyo ndio shida yake kubwa Allah. Kwa hiyo kama unajua kuomba, omba. Hujui wale wanaojua kuomba wakuombee. Binafsi tunasema si tupo, kwa sababu kwa kweli mbali, wachilia mbali hizo sadaka zenu mnazotupa, huwa tuna enjoy sana ile tunavyopata kazi za kusimama kuomba madua mbalimbali, ile kuomba dua za kila sampuli tunahisi kuenjoy kukubwa sana. Mimi najisikia vizuri kama usiku wa leo nilipitisha kumwombea mtu fulani dua, kwa sababu najua nikikuombea Allah ataanza kunipa mimi kabla ya wewe. Ad-du'a huwa al-ibada, maombi ndo ibada. Ad-du'a mukhli ibada, maombi ndo ubongo wa ibada. Lazima uwe na culture na tamaduni ya kuomba dua. Muislamu usiwe mvivu, kiswali tu umeshamaliza salamu alaikum, kaa omba dua kidogo. Muombe Allah. Ud'u rabbakum fastajib lakum. Muombeni Mola wenu atakuitikieni. Yujibu almutarra wa yakshifu as-su'a, humsaidia kumuitikia yule amesongwa na kumuondoshea mitihani yake. Zilzala. Hivi sasa watu wana njaa, watu wengine wapo magerezani. Dua Waislamu, tusikate tamaa, tusikate tamaa. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha qaribun minal muhsinin. Watu wasikate tamaa na rehema za Allah. Fastaghfiruhu yumdidukum bi amwalin wa banin, leteni istighfar, atakupeni neema ya mali na watoto. Istighfar inaondosha maradhi, istighfar inaleta mali. Istighfar. Dunia ya leo huwezi kuduu vizuri, kutembea vizuri bila ya neema ya mali. Alimradi maisha ya kawaida, basi upate pakulala pazuri, alafu umpate mke mnaelewana, sio mke pressure tu anakukera na kuudhi kila saa, au mume anakuudhi. Ukiwa na mke anaudhi, hata kama una mali huna raha nayo. Raha upate mke, alafu ujilazimishi kupenda, unampenda kweli kweli na yeye anakupenda. Kuna mtu unajua huyu kweli ananipenda, mmeshibana hasa. Ukewenza huko bwana, huko huko. Lakini kuna mtu unaweza ukashibana naye mpaka ukajiharamishia jambo la ukewenza. Wapo baadhi ya wanawake wacha wenye kurukaruka, Mwenyezi Mungu kawabarikia watulivu, ni neema tu za Allah. Mwenyezi Mungu akikubahatisha huyo, mlinde kwa njia zote, mhami, mtunze, alafu muombee dua. Na kuna wanaume wanajua kujali na wengine wana sifa ya kujali, lakini yule anayejaliwa habebeki. Basi na huyu naye anafikia stage anakuwa kama yeye. Ni mitihani, lakini haya yote dua. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiomba dua sana za kheri, hata kama amekufungamanisha na mtu mbaya, itatokea sababu atakuacha kama ulivyo. Ilikuwa ni riziki yako tu ya muda mchache, dua. Kwa hiyo umma huu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulea, tatizo dogo mpaka kubwa, firru ila Allah, ukimbilia kwa Allah, kumwomba Allah. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbu almu'tadin wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tamaa inna rahmatallahi qarib. Muombeni Mwenyezi Mungu khaufan, kwa kumwogopa balaa zake ni nyingi, adhabu zake, makemeo yake ni makubwa, vitisho vyake. Wa tamaa, na muwe na tamaa, ana mazuri mengi ya duniani na ya akhera. Uwe baina baina, uwe na wasiwasi kidogo, uwe na matarajio kidogo. Khaufan wa rajaa, shauqan min Allah au khaufan ila Allah.
Lazima uwe na tamaa kidogo, atanipa, ataniingiza peponi. Hivi ni vitu ambavyo vinahitajika sana. Nimezungumzia dua. Chukueni hiyo formula, zitakusaidieni sana Waislamu. Na bado tukipata fursa leo tuna mafua kidogo, lakini sio mafua ya corona. Alhamdulillah kwetu bado Tanzania bado hayajafika, na inshallah kwa uwezo wa Allah hayatofika. Yamefika lakini si kwa kasi. Si kwa kasi. Maanake wallahi lazima tuwaone wenzetu huruma alopatwa na mitihani. Nimepata kuona habari moja, bwana mmoja katika nchi za Australia, Mwenyezi Mungu kampa neema ya kila kitu, neema ya mali, taarifu iliyokuja, lakini kapata uchungu, familia yake yote wameisha na huyo mdudu corona. Mke kafa, mtoto kafa. Akiingia chumbani anaona baibui za mkewe, anaona baskeli ya mtoto wake, inatia uchungu sana. Basi akili yake ilimpa hawezi kuishi bila ya wao. Kajitupa naye kwenye ghorofa akajimaliza. Lakini hajasevu ndo kaongeza ziki, kwa sababu hiyo tabia ya kujitupa ataenda kuingizwa motoni na tabia itaendelea ile ile kujitupa tupa motoni. Kwa hiyo watu wasijiue, na watu wasiseme hii ni laana, hii si laana. Idha habba Allahu qauman fabtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu lazima kidogo awape mitihani, na mitihani yenyewe ndio hiyo. Allah anatupenda, analeta mitihani duniani ili watu warejee kwa Allah. Jumla jumla watu warejee kwa Allah. Tuchukue fursa hii kuombea dunia nzima. Allahumma shfi mardha an-nas jamia, Allahumma shfi mardha an-nas jamia, Allahumma shfi mardha an-nas jamia. Mwenyezi Mungu ponyesha maradhi ya watu wote ulimwengu mzima. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.